Mifumo ya kuzuia vitendo vya kihalifu kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya dola, lakini na mamlaka zingine za kisheria ambazo zina wajibu wa kufanya hivyo. Katika hatua hiyo, jeshi hili la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na maofisa kutoka mfumo wa hifadhi ya jamii, yani NSSF, kwa nyakati tofauti wamefanikiwa kuwakamata watu 30 ambao wanatuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mafao ya mfuko huo wa hifadhi ya jamii wa NSSF kwa lengo la kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao 30 waliokamatwa ni pamoja na mtu ambaye alijulikana kwa jina la Deocles Kahwa mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Mbezi na ni mwalimu wa shule ya msingi ya Maximilian Segerea, ambaye pia alikuwa na Barnabas Bonaventure na wenzao 11 wa kampuni binafsi ya ulinzi, yani G4S, ambao kwa nyakati tofauti tofauti waliwasilisha taarifa za uongo, wengine wakiwa na hati za matibabu za uongo, lakini wengine wakiwa na hati za kuwa tayari wamekwisha fukuzwa kazi, lakini wengine walikuwa na hati mbalimbali zinazohusiana na mfuko huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa za mafao kutoka kwenye mamlaka hiyo ya NSSF. Watu wengine waliokamatwa ni pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Gregory Rokiza mwenye umri wa miaka 44, huyu ni mkazi wa Goba, na Caroline Mushi mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Upanga Ilala, na ni mtumishi wa benki ya Stanbic. Hawa waligushi baadhi ya nyaraka na taarifa za hospitali za ugonjwa, lakini malengo yao walikuwa wanalenga kupata mafao ambayo yanahusiana na matibabu. Kwenye mtiririko huu wapo wengine waliokamatwa ambao ni Michael Mpogolo miaka 38 na Sabato Thomas. Hawa ni wakazi wa Madale Mivumoni, nao wametuhumiwa kugushi nyaraka mbalimbali za wafanyakazi, lakini pia waligushi nyaraka za watu ambao tayari walikwisha poteza maisha, ni marehemu, ambao walifahamika kwa jina la Servas Tosh Tesha na Cordas Shaw, ambao hawa watu walikuwa wakifanya kazi kwenye mgodi mmoja huko Geita, yani Geita Gold Mine. Walifoji nyaraka zao, wakajifanya wapo, wakajifanya wanafuatilia mafao ya hawa watu ambao tayari wamekwisha fariki, jambo ambalo ni kinyume na sheria za mfuko huo. Watuhumiwa hawa ambao kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakigushi nyaraka mbalimbali zikiwemo za matibabu, zikiwemo za kujifanya wamefukuzwa kazi wakati wako kazini, lakini zikiwemo na zinazohusiana na mafao mbalimbali ambayo yanalipwa na mamlaka hii ya NSSF. Wamehojiwa kwa kina, baadhi ya vielelezo ambavyo ni sehemu ya ushahidi vimepatikana na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Wito wa jeshi la polisi kwa watu hao na watu wengine ni kuachana na fikra za kujihusisha na mambo ya kugushi nyaraka mbalimbali na kupanga mipango ya kuyaibia mashirika haya zikiwemo mamlaka zingine za kisheria, kwani kufanya hivyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wataalamu walio kwenye mamlaka hizo hawatasita kumfuatilia mtu mmoja mmoja au kikundi na kuhakikisha wanakamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria kama inavyotakiwa. Jeshi la Polisi katika hatua nyingine, kwenye kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wa 2024 limekuwa likisimamia mifumo ya haki jinai kuhakikisha watu wanaotuhumiwa wanachunguzwa kwa kina, wanakamatwa, wanapelekwa kwenye ofisi za mashtaka, lakini pia kuhakikisha kwa uzito wa ushahidi uliopatikana wanafikishwa mahakamani. Katika kipindi cha mwezi Januari hadi Machi mwaka huu wa 2024, kwa kutumia mfumo huu wa haki jinai yamepatikana mafanikio yafuatayo. Moja, watuhumiwa mbalimbali waliofikishwa kwenye mahakama mbalimbali zilizoko katika jiji la Dar es Salaam wamepatikana na hatia, wakiwemo wale ambao wanajihusisha na makosa ya kikatili, ya kubaka na kulawiti, makosa ambayo yanaonekana kuzua taharuki kwa kipindi ambacho tunakwenda nacho. Miongoni mwa waliopatikana na hatia ni pamoja na mtuhumiwa au watuhumiwa wafuatao: Joshua Saidi, huyu ni wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya kulawiti na kubaka. Wakati huo huo, washtakiwa wengine ni Kamal Mohamed na Mfaume Hassan wa Kigamboni, na huyu mwingine ni wa Ukonga. Hawa wamehukumiwa kifungo cha maisha baada ya kupatikana na hatia ya makosa ya kutenda kinyume na maumbile, yani unnatural offenses. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni pamoja na mtu aliyejulikana kwa jina la Justin Kasera, huyu ni wa Kinondoni. Huyu amehukumiwa kifungo cha miaka 60 kwa tuhuma za kubaka na kulawiti. Mtuhumiwa mwingine aliyepatikana na hatia ni Meshak Michael, naye wa Kinondoni, amehukumiwa kifungo cha miaka 50 kwa tuhuma za kubaka. Mwingine alifahamika kwa jina la Babu Ali Mwenye Mvua, huyu ni wa Mburahati, ambaye wapo na wengine wanne nao wamepatikana na hatia na kufungwa vifungo vya miaka 30 kila mmoja. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafuatilia na kuweka uzito mkubwa kwa makosa yote yanayohusiana na ukatili dhidi ya watoto, wanawake, na halitasita kufuatilia, kuwakamata, kuhusisha mifumo yote za ofisi za haki jinai na kuona kwamba wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria zikiwemo mahakama, na kutoa wito kwa wananchi wote ambao wanashirikiana na jeshi la polisi kukomesha makosa haya kuona kwamba wanafika mahakamani kutoa ushahidi na mwisho mamlaka za mahakama ziwe kwenye nafasi nzuri ya kutoa maamuzi. Usalama barabarani. Kumekuwepo na tatizo kubwa la baadhi ya watu wanaotumia vyombo vya moto kutofuata sheria za usalama barabarani. Miongoni mwa makundi hayo ni makundi ya watu wanaotumia pikipiki ambao mara kadhaa hupita kwenye taa nyekundu bila kujali, lakini kupita kwenye mistari ya zebra bila kujali, lakini kuendesha kwa mwendo wa kasi na baadaye kusababisha madhara makubwa ya ajali, ikiwemo kusababisha vilema vya kudumu kwa watu, lakini kuwagonga watoto wadogo wa shule, wanawake, watu wazima na watu wengine wakati, na kuwasababishia hasara kubwa kwenye familia zao. Kutokana na hali hiyo, kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Machi mwaka huu wa 2024, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam lilifuatilia kwa karibu sana na kufanikiwa kuwakamata watu wanaokiuka sheria za usalama barabarani na makosa 221,724 yanayohusisha magari yalikamatwa, lakini pia kutokana na makosa hayo makosa 173,000 yalikuwa ya waendesha pikipiki, na kati ya hayo makosa 48,534 walichukuliwa hatua mbalimbali, ukiachana na wale walioonywa na kutahadharishwa kuendesha kwa kufuata sheria za usalama barabarani. Baadhi ya madereva wa vyombo hivyo vya moto walifikishwa mahakamani na wengine walitozwa faini za papo kwa hapo. Madereva wa magari na pikipiki waliofikishwa mahakamani ni 89, waliokamatwa kwa ulevi kwa kipindi nilichokitaja wa vyombo hivi vya moto, pikipiki na magari ni 60, waliokamatwa kwa kupita taa nyekundu na kupigwa faini za papo kwa hapo walikuwa ni 799, na madereva wa pikipiki waliokamatwa kwa kuzidisha abiria wanaowabeba, yani mishkaki, wanabeba watu watatu, wanabeba watu wanne mpaka watano, na matokeo yake wanakosa balance na kuanguka au kusababisha ajali mbaya, walikuwa ni 3779. Makosa mengine ya kawaida yalikuwa ni 217,034. Kwa hiyo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halikubali, halivumilii na halitasita kuendelea kuwachukulia hatua madereva ambao wanajitoa ufahamu wa vyombo hivi vya moto, huku wakiziona taa nyekundu wenyewe kuzifanya ni za bluu au za kijani, lakini wakiiona taa kijani wanaifanya nyekundu, wanafanya kwa kinyume. Jeshi halitavumilia. Jeshi limejitahidi kutoa elimu ya kutosha kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali. Tunafikiri umefika wakati wa kuwafundisha baadhi ya watu kwa vitendo, kwa kuwalazimisha kuzifuata sheria, ikiwa ni pamoja na kuwakamata, lakini kuwachukulia hatua za kuwafikisha kwenye vyombo vingine vya sheria. Kuhusu shamra shamra za Idil Fitri, jeshi linatambua kwamba hivi karibuni kutakuwa kuna sikukuu hii muhimu ya Idi kutokana na watu kuwa na mfungo wa Ramadhani. Linaendelea kutoa ushauri watu wakiwa wamekunywa pombe au vilevi vyovyote wasiendeshe vyombo vya moto. Narudia, tunatoa ushauri watu wakiwa wamelewa au wametumia vitu ambavyo vinasababisha kupungua kwa akili za umakini barabarani, wasiendeshe hivyo vyombo vya moto, kwa sababu kufanya hivyo itakuwa ni sehemu ya makosa na tutakuwa na ukaguzi wa kushitukiza. Malengo yetu ni kutosubiri ajali ndio tukupime. Tukiziona dalili za uendeshaji wako zinaelekea kuwa mtu ambaye inawezekana aidha huna maarifa ya kuendesha chombo cha moto au una kilevi, tutakusimamisha, tutakupima, na ikibainika umetumia kilevi, hatua za kisheria zitachukuliwa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha kwa kushirikiana na mamlaka zingine za dola na zingine za kisheria, ulinzi unaimarika kwenye sikukuu hii ya Idi, kwenye nyumba za ibada, barabarani, mitaani, maeneo ya fukwe, lakini kwenye nyumba zile ambazo watu wanaenda kuabudu wanatoka. Malengo ni kuhakikisha kwamba usalama unaimarika na sikukuu hii Inafanyika katika mazingira yaliyo salama zaidi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawatakia kila laheri wakazi wote na maadhimisho haya yafanyike kwa usalama. Asanteni.